Kama hujakipata umekisogelea, au umepiga hatua kubwa kukipata, huyo hujakichukua. Ili tuone umefanikiwa, umekichukua hivi. Ndio maana tunasema fainali ni hatua kubwa Simba tumecheza, ambayo tukucheza muda mrefu, lakini sio mafanikio ya timu kubwa. Kama unataka uamini, sisi tumecheza fainali ya CAF. Yanga wamecheza fainali ya CAF?
Ndio.
Hajacheza. Lakini msimu hajacheza.
Msimu huu hajacheza.
Haya, angalia kati ya sisi mashabiki wa Simba na wa Yanga, yupi wenye furaha? Yanga wana furaha kwa sababu wamefanikiwa, wamechukua ubingwa, wamemfunga Simba. Sisi hatuwezi kuwa na furaha tu tuambie tufurahi tumecheza fainali ya CAF. Na ndio maana unaziona hizi kelele. Wastara, kuna muda lazima tuwaelewe mashabiki. Sisi mtu, yani viongozi watusikilize. Hebu tutumie kidogo mfano rahisi. Tusizunguluke sana. Wewe umeona, turudi kwa Yanga. Umeona Yanga ilivyo? Yanga mara ya kwanza anakuja pale GSM, kuna mtu alikuwa engineer ndio alionekana yeye ndo kama mwekezaji engineer. Kwenye image ya watu tulimuona yeye ndo kama mwekezaji. Mara ya kwanza anakuja, alikuwa kuna mwenyekiti wao alikuwepo sijui Msolwa, si ndio? Mara ya kwanza Yanga anakuja pale, Yanga hajachukua ubingwa. Wakaangalia tajiri anatoa hela lakini anapita katika mzunguko mkubwa. Angalia mfumo walioleta sasa hivi Yanga. Katoka engineer katika upande wa uwekezaji ndio kaja kugombea kuja kuwa mwenyekiti, ndio kaja kuwa rais wa timu.
Kwa maana na nyinyi mnataka mfumo kama ambao wako nao Yanga.
Yani tunataka kiongozi, yani tunataka kama mwekezaji wetu yupo. Yani kiongozi anakuja kuongoza Simba. Yani aje kuongoza Simba, hawe na uchungu na hela za mtu anazotoa kusajili wachezaji, kwa sababu ukweli usiofichika, hela inapotoka kwa tajiri inapita katika mizunguko mingi. Ndio maana ukimsikiza Mo kaongea Wakanda hapa, ukimsikiza Mo vizuri speech zake, anagusa kwenye lengo kwamba tunatembea mtumbwi mmoja, kuna watu wanatoboa mtumbwi. Msikiza vizuri Mo. Ndio maana nikakupa mfano wa Yanga. Waone Yanga, engineer alikuja kama mwekezaji pale Yanga. Yeye engineer ndo katoka kwenye upande wa uwekezaji ndo kaja kuwa rais wa Yanga. Kwa hiyo ukiweka Yanga na GSM, engineer anayepambania sana GSM kuliko Yanga hawezi kukubali hela ya GSM iliwe kizembe, kwa sababu yeye katokea upande ule. Na ndio maana engineer mchezaji anamfuata mwenyewe kwa sababu anajua hela inatoka wapi. Lakini Mo hela akitoa ndio inapita, si imepita kwa nani, si imeenda kwa nani, si imeenda kwa nani. Jobe anakuja. Si imepita imeenda kwa nani? Si imeenda kwa nani? Wanakuja wachezaji waeleke, sisi tunabomoa wachezaji. Sisi tunachopambania tunataka kama tajiri.
Si mnaye Mpanzu?
Mpanzu. Haya, angalia sasa hivi. Simba tunasema tunatengeneza kikosi. Wachezaji wangapi wanaondoka sasa? Mpaka sasa wachezaji wangapi wa Simba wapo?
Kina nani?
Simba mpaka sasa wawili.
Wawili. Ngoma na Kijili.
Ngoma na Kijili. Chemaloni Fondo na hakika anabaki Simba.
Okay, naye anaondoka.
Uona juu na hakika anabaki yule Simba. Simba kuna wachezaji kama watano wanaondoka pale hawapo.
Kina nani sasa?
Kuna Kijili, Barua yupo.
Okay, Barua kumbe mnamtaka.
Mimi nakwambia wachezaji Simba tunazidi kubomoa tena timu yetu.
Na niliona jana usiku maandiko ya Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba, ameandika kupitia katika mitandao yake ya kijamii, katika page yake ya Instagram. Anasema mitandaoni na kwenye vyombo vya habari kuna taarifa za usajili kuhusu Simba. Wengine wanaihusisha Simba kwenye kila mchezaji ila kuwapa thamani wachezaji wanaotaka kuwasajili. Na taarifa tu ni kwamba usajili wetu safari hii utafanyika kwa umakini wa ICU, na kwa wachezaji waliopendekezwa na mwalimu wameshasajiliwa na wengine wapo kwenye hatua za mwisho kukamilisha usajili. Kwa sasa tunamalizia kutoa barua kwa wale tunaoachana nao, kisha tuanze kuvurumisha thank you, na baada ya hapo tuanze kudondosha chuma kimoja kimoja. Haya nilikuwa ni masaa 21 yaliyopita, lakini baadaye masaa 4 baadaye akaandika, anasema kituo kimoja cha redio kimeripoti kuwa Mpanzu ameomba kuondoka Simba kwa kuwa amepata timu na anataka kununua mkataba wake ambao thamani ya kuvunja mkataba huo ni milioni 350. Taarifa hii ni mwendelezo wa taarifa za makusudi zenye lengo la kuzua taharuki ndani ya klabu yetu. Hakuna ofa yoyote ya Elie Mpanzu iliyowasilishwa kwenye klabu yetu na wala mchezaji mwenyewe hajawasilisha ombi ya aina hiyo. Kama haitoshi, gharama ya kununua mkataba wa Mpanzu ni zaidi ya thamani iliyotajwa, akiweza kusema. Na kwa ufupi ni kwamba Volcano ataendelea kusalia unyamani kwa msimu mingine ijayo kwenye mpango wa kuboresha kikosi chetu kwa ajili ya msimu ujao. Jukumu letu ni kuwabakisha wachezaji wetu bora kisha kuongeza bora nyingine.
Yeah.
Hayo yalikuwa ni maneno ya Ahmed Ally jana usiku.
Ndio. Yaani sisi, yani target kubwa. Mimi nikiomba labda ufundi nani hapa Wakanda anaweza kanielewesha. Ukiangalia Simba msimu huu, Simba haijafeli katika pitch. Huwezi kuniambia eti Simba ina low quality ya wachezaji. Mimi nitakuwa sikuelewi.
Simba si msimu haikufanya vibaya. Simba tumefanya vizuri, tumekosa ubingwa kwa uzembe, na ndio maana unaona mashabiki wa Simba wananyosha vidole viongozi. Wewe unasemaje Simba ina quality mbovu wakati imecheza finali ya CAF? Timu ina quality mbovu. Simba unasemaje ina quality mbovu? Hiki ni kichaka tu watu wanachojificha kwamba Simba ina quality mbovu.
Okay. Nsajigwa, kwa kile ambacho nakizungumza Mandala, kwa namna ambavyo Simba ilivyo, mwenendo wake na haya malalamiko ambayo mashabiki wanazungumza siku hadi siku, kwa namna moja pia ni kama pia hawathamini kile ambacho wamekifanya wananchi. Kama sasa hivi Inter Milan watoke waseme kwa maana wao walistahili kuchukua ubingwa, wakati ukitazama ile fomu ya PSG inatisha kweli kweli.
Kwa mabingwa wa UEFA. Yeah, sio kwamba tu hawathamini walichokifanya Yanga, hawaheshimu, lakini pia hawaheshimu mchango mkubwa ambao wachezaji wao au uwezo mkubwa ambao wachezaji wao wameuonesha.
Hawaheshimu. Okay.
Uwezo ambao kipindi msimu unaanza hata wao pia walikuwa hawaamini kama wanaweza wakafanya. Ni kwa vinywa vyao wenyewe au mashabiki ambao leo wanaamini timu yao ilikuwa na uwezo.
Waliwaandareti wachezaji.
Wasema ni wadogo, wengine sio wametoka huko kwa ajili ya kushinda ubingwa kwa msimu ni wa kutengeneza timu. Lakini cha ajabu, usimwamini binadamu, wale wale leo hii wanaamini walikuwa na uwezo kabisa wa kupambana na Yanga. Ni hawa hawa ambao walikiri kwamba kwa misimu mitatu ambayo Yanga ametumia kutengeneza timu hadi kufika hapo, wao uwezo wa kushindana na Yanga kwa msimu huu ambao umemalizika hivi karibuni 24-25 hawana uwezo huo, na kitu ambacho ni uhalisia. Na muda huo tuliona mashabiki kweli hawa wana akili na wanajua mpira, lakini simwamini binadamu leo hii wanapiga kelele, wanasema kwamba walistahili kuwa mabingwa mbele ya Yanga ambaye walikiri kabisa wao hawawezi kushindana naye. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vinakupa picha namna gani ambavyo kelele zote hizi ni kutokana tu na wao kufungwa na Yanga, lakini uhalisia wao pia walikuwa wanajua kwamba hana hiyo timu ya kuweza kushindana. Kwa hiyo ifika wakati mashabiki wa hizi timu wao wanatumia zile akili zao ambazo wanakuwa wanazitumia kipindi ambacho hawajakasirika wala kipindi ambacho hawana furaha.
Okay.
Kwa sababu hizi akili ambazo wanazitumia hivi sasa ni akili za makasiriko, ni akili za manunguniko ambazo sio za kwao. Ndio maana kuna watu katika lile kundi wanaweza kapiga kelele hivi afu baadaye anakuja tena kuomba msamaha.
Okay.
Katika ile kundi kuna mmoja mechi na Azam alitoka tu aanza kumlaumu Rais Karia. Hapo kisa mwamuzi anaamini yeye amemuonea. Sasa how comes mwamuzi akuonee kwenye mechi ukamlaumu rais wa shirikisho ambaye wakati huo tena alikuwa ni shughuli zake nyingine tu, hata hayupo? Yaani hii ikoje ikoje? Kwa hiyo maana nasema akili ambazo huwa wanazitumia wakiwa hawana hasira, akili ambazo huwa wanazitumia wakiwa wapo kawaida tu hawana furaha, yaani wapo wametulia, ndo wazitumie kuweza kutafuta matatizo yao. Na kikubwa ambacho mimi nitamani wasikie jana, wangeelezea shida za uongozi wa Simba kwa misimu minne mfululizo. Unajua ukibase tu na msimu mmoja uliopita, ukisema uongozi hujafanya kazi kidogo mtu anashindwa kukuelewa.
Okay.
Simba akapata ubingwa wa ligi mbele ya Young Africans. Yanga ambayo hivi sasa wao wenyewe mashabiki wa Simba wakiwa pembeni wanapiga story wanaamini kwamba Yanga ni timu bora Afrika Mashariki na Kati. Wao wenyewe wanakiri. Wao wenyewe wanaamini kwamba yule Mpanzu akija pale Simba, eti Mpanzu na Pacome akija Simba anaweza kaanza. Wao wenyewe wanaamini Djigui Diarra ni bora kuliko Pinpin Camara. Kwa hiyo kama hii timu ambayo unashindana nao ni bora kuliko wewe na umepoteza ubingwa mbele yao, kwa nini uumie wakati unaamini kabisa hao wamekuzidi? Na tangu mwanzo unajua hivyo. Wamepoteza ubingwa wa kombe la shirikisho mbele ya RS Berkane. Simba wao wanavyojiona ile timu yao ilivyo, wanafika hata nusu ya ubora wa RS Berkane.
Kidogo
Na kama wao wangeshinda, ngoja nimalizie, na kama wao wangeshinda ile kombe, ni kwa sababu ya ubora wao ni bora kuliko Berkane, ilikuwa ni bahati.
Okay.
Kama haitoshi, kipindi msimu unaanza hawa kwenye vikao vyao, malengo yao ilikuwa ni kufika nusu finali. Yaani wafike ile hatua ambayo hawajawahi kufika before.
Before.
Lakini baadaye baada ya usajili wameingia wachezaji wengi, malengo yalibadilika, angalau wa maintain nini robo finali. Lakini Mungu si asema amefika mpaka finali, unapiga kelele hujafanikiwa. Mambo ya ajabu haya.
yani
Kwa hiyo hawa watu ambacho mimi natamani kuwasikia mashabiki wa Simba, ambayo itakuwa ni suluhisho la muda mrefu.
Okay.
Tena watumie akili zao, sio za kuambiwa na za kutumwa.
Akumbe wanatumwa.
Watulize kabisa. Hainawezekana mambo kama hayo yakija ghafla hivi. Yaani kama mtu anaongea kitu hichi baada ya kuja kuomba msamaha, mfuatilie vizuri, hizo za akili zake hizo.
Okay.
Watulize akili zao, wafanye utafiti kwa misimu yote minne, ni sehemu gani uongozi unawakosea. Wakibezi na msimu mmoja ambao niliopita, watakuwa wanafanya vibaya sana.
Na kitu ambacho pia wanalia sana licha kukosa mataji, lakini mpinzani wao jana amemsikia babake Likamwe wamepigwa mara 5 mfululizo.
Sasa huyo mpinzani ambaye amepiga mara 5 mfululizo,
Kitu ambacho hakijawahi kutokea kabla ya uongozi huu.
ujue
ngoja nijibu hapo. Yaani ipo hivi, unaweza ukapigwa hata mara 10 mfululizo.
Inategemea tu upo kwenye hali gani.
Okay.
Huyu Yanga ambaye amewapiga mara 5 mfululizo, tukitaka tupange combine hapa kikosi cha Simba na Yanga, ni wachezaji wangapi wa Simba ambao wanaweza wakaanza kwenye kikosi cha Yanga?
Kwanza msajili hapo na kitu nimweke sawa.
Utakuta ni wengi, ni wa Yanga ndo ambao ni bora kuliko timu yao. Kwa hiyo kama hiyo timu ni bora kuliko wewe, kama ikikufunga mara nyingi, maana si umestahili kufungwa, wewe ni dhaifu kuliko wao.
Unajua msajili kuna kitu nyinyi sisi hamtuelewi. Ukiwa shabiki wa Simba au wa Yanga, si ndio mashabiki wakubwa na timu zetu kubwa Tanzania ndio level yetu. Tuna level yetu.
Na okay, mna level yenu katika ushabiki wa mpira nchi hii.
Sisi wenyewe. Na ndio maana ni dhambi. Kwa nini mashabiki wa Simba wanapiga kelele? Haijawahi kutokea Simba hata kipindi Yanga yuko vibaya bakuli. Yanga ipo vibaya bakuli, hajawahi Yanga kufungwa na Simba hata mara tatu mfululizo. Hajawahi. Sisi tunachohoji tukiangalia timu yetu, tuna tajiri, timu yetu sio mbovu kiivo kama mnavyoiongelea nyinyi. Timu yetu haipo zofu kiivo. Kwa nini tufungwe na Yanga mara tano? Na sisi hatuongelei msimu huu. Sisi tukitusikiliza leo tunaongelea kuanzia tumekosa ubingwa misimu minne. Lakini msimu wa kwanza kwa timu kama Simba tunasema sawa tunapishana. Msimu wa pili sawa tunapishana. Msimu wa tatu sawa tunapishana. Na wa nne pia tunyamaze. Tunahoja sisi tunavolaumu viongozi, tuna hoja yetu. Ukiangalia quality ya Yanga na Simba, kama unajua mpira Tanzania, Simba na Yanga huwezi kuangalia quality ndani ya ligi yetu ya Tanzania. Kwa nini mimi nakwambia Simba ina quality? Na sababu ya msingi. Ukisema quality uangalie katika ligi yetu ya Tanzania huwezi kupata quality. Mpira Tanzania tunaujua wenyewe ulivyo. Simba na Yanga ni wababe ndani ya mpira Tanzania. Hauwezi kupata quality kwa hizi timu. Ili tukujua una quality au hauna, tunaangalia mashindano mengine unaocheza tofauti na ligi ya Tanzania. Mfano Yanga msimu huu kacheza klabu bingwa. Simba kacheza kombe gani? Shirikisho.
Shirikisho.
Yanga kafika wapi?
Kombe dogo
Makundi.
Kafanya nini?
Katolewa.
Yanga Simba kafika wapi?
Finali.
Nielewe vizuri ili tuone quality ya timu yako. Huwezi kuniambia eti quality ya Simba na Yanga nitafute ndani ya ligi kuu wakati hao ndio wababe wanazikandamiza timu ndogo. Ili tukuone quality yako kwa una quality au hauna. Yanga alienda pale kwa Mkapa itajika pate goli moja. Timu yenye quality unahitajika upate goli hilo moja. Una Pacome, una Chama, una Aziz Ki, unashindwa kupata goli moja. Ili tukuone una quality, Yanga alienda kucheza kombe la Mapinduzi kule la nini? Kombe la Muungano.
la Muungano. Si amechukua kombe.
Finali kaenda kucheza kikosi kizima, anaenda kucheza si na Jang'ombe si timu gani paka matuta. Timu yenye quality hiyo. Mimi ndo maana siamini quality ya Simba na Yanga kuitafuta hapa Tanzania. Quality tunaitafuta kwenu. Ndio maana mimi nakwambia katika ukosaji ubingwa wa Simba sio quality ya uwanjani, ni uzembe wa viongozi. Na uzembe mechi ya mwisho ya Simba ile, Simba na Yanga, Simba angeshinda bingwa. Uongo kweli? Ile mechi ya mwisho dabi ya Simba na Yanga, Simba angeshinda si bingwa?
Alikuwa bingwa.
Si ndio? Kwa nini? Mimi ningeamini kwamba ile mechi ya dabi Simba hata kama angeshinda goli 100 kwa Yanga au bingwa, ningeamini kweli quality imeamua. Lakini ile mechi Simba angeshinda bingwa. Ukiangalia maandalizi ya game, twende sawa.
Sasa hapo yani umefahamu kabisa kwa maana Simba angeshinda mechi ya mwisho ni bingwa.
Ndio.
Kwa nini hamjashinda?
Ndio maana tunalaumu uongozi.
Kwa nini unalaumu viongozi wakati wachezaji ndio wanacheza?
Tunalaumu uongozi, wameshindwa kuiendo game. Ulimsikiliza Wakanda mwanzo. Alianza mbali.
Okay.
Kuanzia kwenye Wakanda kaanzia kwenye mechi ya finali kutoa taarifa. Hii mechi ya dabi viongozi wameleta uzembe. Hauwezi kuja kuangazia mashabiki siku ya mechi eti mechi leo tunacheza. Watu wanajiandaje? Mechi ya dabi, narudia hii kauli, dabi ya Simba na Yanga ukitoa kwenye pitch, mechi ya imani, watu wanahangaika. Na kuuliza swali, kwa nini Simba walikataa kucheza tarehe 8?
Okay.
Sababu kubwa hajajiandaa. Haya, tunakubali vipi kwenda kucheza tarehe 25 bila kujiandaa? Yanga ametuzuia sisi kufanya mazoezi pale. Unakumbuka? Tumezuiliwa getini pale Yanga kufanya mazoezi. Unaruhusu vipi Yanga kufanya mazoezi wao? Tarehe 25 wameenda kufanya mazoezi. Wamehangaika uwanja wote wanavyotaka wao. Alafu wanaenda kucheza mechi kizembe kizembe.
Sasa Wastara, ngoja kwanza kuna kitu hapo jua.
Kwa nini tusilaumu?
Ndio.
Hizi michezo ya mitano ambayo Simba akafungwa mfululizo na Yanga, yote ni ndani ya misimu miwili. Ila abidi alikuwa yaani katika hiyo minne ambayo anahesabia, hizo mechi tano ni za misimu miwili. Mbili ni za ligi, ni nne za ligi, msimu juzi na msimu umemalizika msimu uliopita, lakini moja ni ya ngao ya jamii. Katika hiyo misimu yote miwili ambayo Simba amefungwa na Yanga, ndio misimu ambayo nilikuwa namsikia mmoja mashabiki jana anasema wao walimkosa Max akaenda Yanga, wao walimkosa Azizi akaenda Yanga, wao walimkosa Pacome akaenda Yanga. Maana walikuwa wanakubali kwamba kuna wachezaji fulani wa daraja la juu wenye ubora walikuwa na wao wanawahitaji, lakini waliwakosa, walienda Yanga. Kwa maana yake Yanga ikawa ni bora kuliko wao. Kwa hiyo kufungwa walikuwa wanastahili wa kufungwa kutokana na ubora ambao timu wanashinda nao. Lakini kingine kwenye malalamiko yao ambao jana alikuwa analalamika, nimesikiza mkutano wote, sijasikia hata simu moja ambao wanahoji vitu ambavyo Mohamed Dewji aliwaahidi hajavitimiza.
Na okay.
Sijasikia chochote. Wako busy na Mangungu tu ambaye miaka miwili nyuma walimpigia kula wenyewe au mwenyekiti wao. Nitamani nisikie kwamba kwenye mkutano mkuu uliopita ba Mo ulituahidi kitu fulani lakini hujafanya. Wao wako busy na Mangungu, Mangungu, Mangungu. Na moja ya kitu ambacho kinafanya mashabiki wa Simba na timu yao iendelee kuwa hivi ni wao kutokubali kwamba hii timu ni bora, yani Yanga ni bora kuliko wao. Siku wakikubali kwamba wao wana ubora mdogo kuliko Yanga, wakae chini waangalie wapi wanafeli ili watenge timu yao. Hapo ndipo wanaweza wakajua namna gani ya lakini wakiendelea kuamini kwamba wao wana timu nzuri na wanafungwa kwa sababu viongozi wanawafilisha, hizi kelele zitaendelea kudumu kila siku. Kwa lazima ujue kwamba huyu ambaye tunashindana naye hanatuzidi. Kwa ukishakubali kwamba huyu anakuzidi, maana utakubali kuchukua hatua nyingine za kuweza kutengeneza timu yako. Lakini kama unakataa, maana wewe unaamini wewe ni mzuri, utakuwa uko busy kupambana na Mangungu ambaye sio tatizo la timu.